Ni kawaida kuyaona magari yamerundikana katika vituo vya usafiri wa umma yakisubiri abiria. Unapotaka kusafiri kwa kutumia magari hayo, unahitajika kufika katika vituo hivyo kuabiri. Kupitia programu ya simu ya Tusafiri Pamoja, hayo sasa yatasalia ndoto. Unaweza kuagizia matatu ije hadi kwako nyumbani ikiwa wataka kusafiri.
Aina yoyote ya magari inaweza kutumiwa kuanzia taksi au matatu au bus, bodaboda, tuktuk. Kama umechagua matatu, basi utapata orodha ya matatu,
Kwa madereva wa magari binafsi, unapohisi safari yako itakuwa na upweke, una uwezo wa kuagizia wasafiri utakaoandamana nao na kupiga soga kuondoa upweke huo. Dereva ndiye anaamua ikiwa anayeandamana naye atalipia nauli au la.
utapata orodha ya safiri, majina yao na nambari zao za simu. Alright? Na hapo basi wewe kama mwenye gari unaweza kupigia simu wale wowote ambao wako odhorani.
La muhimu zaidi, mwenye gari ana uwezo wa kuamua ikiwa atakayeandamana naye ni wa kiume au wa kike.
Itakuwezesha kuchagua yule ambaye ungependa kusafiri na yeye,
Pia wamiliki wa magari binafsi na wasafirishaji wa mizigo wana uwezo wa kuwapata wateja bila ya malipo, sawia na wale wanaotaka kusafiri na magari binafsi au kusafirisha mizigo yao.
kama pickup, kanda, lori, trailer. Hizo zote pia zinaweza kutumia mtandao huu.
Usafiri wa majini pia umeambatanishwa, unaweza kuagizia boti wakati wowote, ziwa lolote nchini.
Wale ambao wana boats wanataka kusafirisha watu wanaweza kutumia hiyo mtandao.
Upekee wa programu hii ni kuwa inawapa watumiaji wake fursa ya kujadiliana nauli wenyewe kwa kuwa hailipishi wala haina kiwango.
Sikilizano itakuwa tu kati yenu kama mwenye gari na yule abiria.
Ikiwa wewe ni abiria au mmiliki wa gari, unapojisajili unachagua kule unakotoka, unakokwenda na siku ya kusafiri, kisha unapokea orodha ya wasafiri, madereva, mabasi pamoja na matatu zilizo karibu na wewe na kuchagua.
Ulipi chochote kudownload kutoka kwa Google Play Store, ulipi chochote kujiandikisha kama mtumishi wa mtandao huu.
Licha ya teknolojia kumzuzua katika umri wake wa miaka 72, aliyeibuni programu hii ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Jaramogi. Kutokana na ubunifu huu wa kipekee, sasa unaweza ukatumia simu yako ya rununu kuitisha matatu ije ikuchukue nyumbani kwako. Willy Lusige, KTN News, makala ya TEKNOHAMA.